Ai.
Unacheka nini?
Mdogo wa mkuu umenata kweli leo.
Unacheka nini nakuuliza?
Chana kweupe. Kazalilika huyo.
Unacheka nini?
Ingekuwa si mimi pale, ule mchungaji angekupelekea moto. Leo umezalilika mchana kweupe.
Sasa nisikie, yule mchungaji amenigusa. Nilikuwa nakusanya nguvu zangu nimchape kombora, ila wewe na shobo zako ukanileta hapa.
Wakusanya nguvu zako, mbona akakupiga kitu mpaka ukaanguka chini? Sungezikusanya vizuri hizo nguvu. Kaza mtoto wa kiume, we bado mbichi, unaenda mbio mbio kwa mapasta ya nini na huwawezi? Njoo kwangu nikufundishe kazi, utafinywa na mkuu.
Unafeli sasa, unafeli.
Langu ndo hilo, kajipoze.
Shobo.
Wenzangu, hii siku vile tulitarajia kwa muda mrefu. Nashukuru Mungu kwa sababu leo ameifanikisha. Na pasta akituona atasikia vizuri, maana jana nilimpigia simu. I hope anatusubiri. Maana yule naye kwa visafari mara ameenda kuombea wagonjwa.
Kweli, lakini tuombe Mungu maana pasta naye siku hizi. Wengine kufika hapo hata yuko na basi pia ameenda wapi, lakini hivyo hivyo tu tuende tusikate tamaa.
Atafurahi lakini, si ndio Mary? Ha. Vipi? Una shida gani? Uko sawa?
Mimi naona haina haja niende mahali sina amani.
Kwa nini huna amani na tumetoka nyumbani ukiwa uko na amani?
Mimi hata nilikuwa naona niwasindikize niwafikishe hapa, nyinyi muendelee na safari.
Na si tumetoka nyumbani ukiwa uko sawa tu, sote tunaenda. Imekuwaje?
Sina mambo mengi ya kuongea mimi. Dana, shika uende unifikishie mzigo wangu huko.
Okay. Yaani hivyo ndio umeamua kurudi?
Chana naye, maybe kuna tatizo linamsumbua, hatuwezi jua. Twende.
Twende, asituvurugie siku yetu bure.
Si bora tu zawadi zifike ama kuna lingine.
Achana naye, kama ana yake atajua mwenyewe. Sisi tupate kwenda.
Wow, wow. Wow. Nilidhani utaenda. Afadhali hujaenda. Juu kenye kingekupata ungejutia maisha yako yote. Kwanza nikupongeze kwa hilo. Juu ungeenda ningekukula nyama ama ungekuwa bubu. Makofi, congratulations. Umefaulu mtihani. Ole wako, hii ikuwe siri. Umesikia? Hii ikuwe nini? Siri. Nice time, nice time.
Wanahimaya wangu, leo ni siku ya furaha, vile vile ni siku ya huzuni. Nataka mnipatie ripoti kuhusu kazi ninazowapatia katika himaya yangu. Mariam yuko wapi kwa sasa? Hebu nipatie ripoti kuhusu Mariam.
Mkuu, Mariam aliamua kusaliti chama.
Kusaliti chama? Haiwezekani kitu kama hiyo katika himaya yangu. Kwa sababu gani alisaliti chama?
Hakukubali kulala na madondocha, alilala na binadamu.
Haiwezekani! Anasaliti chama changu kwa sababu ya mapenzi. Huo ni ushenzi na upuzi katika hima hii. Ni lazima mtu afuate masharti. Haiwezekani, lakini lazima apate adhabu itakayomtosha. Sasa atakuwa kafara katika hima hii. Hebu nipatie ripoti kuhusu kijana yule mamake ambaye alikataa kutoa kafara.
Mkuu, zoezi ulilonipa kiukweli kabisa imefikia mahali sasa hivi limekuwa ni gumu sana, kwa sababu zoezi hili nilimwachia mwana Hawa, na mwana Hawa sasa hivi imefikia mahali pia yeye sioni akilifanikisha, ila kwa sasa hivi acha nitachukua zoezi hili ili nifanikishe mwenyewe.
Wacha mzaha!
Nitalikamilisha mkuu.
Wacha mzaha! Hakuna mtu anayeruhusiwa kutofuata masharti. Sharti ya kwanza uliovunja, nikikupa kazi lazima utekeleze kazi yangu.
Mkuu, kwa hili mimi nitafanikisha, kwa sababu imefikia mahali sasa hivi nashindwa kumuelewa, ila kwa sekunde tu nitakamilisha mwenyewe.
Lazima uanze kujielewa mwanzo kabla uelewe mwenzako. Fanya kama ninavyotaka, na kuanzia sasa tekeleza hilo jukumu. Sitaki uachie mtu yote jukumu langu.
Kwa hili mimi nitafanikisha, kwa sababu nilijua madhaifu yangu, na nakuahidi nitafanikisha hili tu, nitakuletea kafara.
Mimi ndio mkuu, na haya ni maji makuu, urefu usiokuwa na mwisho. Tekeleza nalokuambia. Vipi? Mbona ulikubali rahisi rahisi vile? Nguvu zote nilizokupa unapeperusha peperusha kama karatasi. Vipi wewe?
Mkuu, yule mchungaji alinigusa tu, hana lolote la kulifanya.
Alikugusa tu wewe?
Ndio mkuu.
Una hakika?
Ndio mkuu.
Nguvu zote nilizokupa unazembea?
Hapana mkuu.
Utapata adabu wewe.
Mkuu, naomba tu nisamehe, haitajirejelea tena.
Si nilikupatia nguvu za kutosha?
Ndio mkuu.
Ama nienuke?
Hapana mkuu. Nilikuwa najikusanya nichukue nguvu zangu, ila mwana Hawa na shobo zake bwana akaamua kunitoa kwa mapambano.
Unajua kwamba wewe ndio mrithi katika chama hichi?
Ndio mkuu.
Shobo shobo, unashobokea nini?
Nitabadilika mkuu, nisamehe kwa hili.
Rekebisha ama nitakufanyia kitu ambacho hutaamini. Na wewe, mbona siri zilionekana?
Ilikuwa bahati mbaya mkuu.
Bahati mbaya? Unaonyesha vitu vya siri kwa watu rahisi rahisi hivyo.
Nilimtishia na hawezi kuongea.
Hawezi kuongea?
Hawezi sema.
Hawezi sema. Nataka umfanye awe bubu, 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 bubu.
Sawa mkuu.
Hakuna mzaha, anamaanisha hakuna mzaha katika hima hii.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Ni sawa nyote?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Mama, umeniacha katika ulimwengu wa giza, sioni mwanga, matumaini sina, sioni wa kunitoa gizani. Ewe Mola wangu, umebaki tumaini langu ni wewe, naomba usiniache, nimebaki gizani kwenye ulimwengu wa giza.
Naona umerelax. Naona umejiachia kabisa. Nimekupa kazi, umeshindwa kuifuatilia. Muda umeenda na mpaka sasa hivi hakuna chochote ulichokifanya. Nahisi kama zoezi limekushinda. Sasa nimekuja kukumbusha tu mkuu aliyozungumza jana. Endapo kama utashindwa kufanya zoezi hili, nitalikamilisha mwenyewe. Endapo kama utashindwa kukamilisha zoezi hili, nitalifanya mwenyewe. Kwa sababu naona umetulia kabisa na umepoa kabisa.
Umemaliza? Hivi wewe mbona unapenda kunifuatilia sana? Ushanipa kazi, wacha nifanye. Wewe asubuhi asubuhi tayari, oh mkuu alisema, nani alisema? Achana na mimi, achana na kazi yangu. Hii ni kazi yangu, acha nifanye ipasavyo.
Acha kunifuatilia. Ushakuwa mchawi sasa, bado hukufatana fatana. Ya kuhusu nini we? Ulinipa kazi, acha nifanye kazi yangu. Umesikia we? Kama wewe ni mchawi, pia mimi ni mchawi hivyo hivyo. Achana na mimi, huwezi nitisha kwa lolote.
Ah, hivyo ndio unavyojidanganya. Naona unajisaulisha. Naona unajisaulisha. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja tu. Endapo kama utashindwa kukamilisha zoezi hili, endapo kama utashindwa kukamilisha zoezi hili, basi sikia. Sikia. Popote ulipo, mimi nipo. Na raundi hii nitakushangaza.
Hapa kwa pasta nakwambia ni kuzuri. Angalia venye alipata mahindi. Ni vile siwezi mwambia nivunjie, ningemwambia nivunjie hata kama moja nikachome.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjambo?
Hatujambo za hapa.
Sijambo. Familia zenu zinaendeleaje?
Twashukuru Mungu tuko wazima.
Asante, karibuni.
Asante Pasta, tumekaribia. Kama vile nilivyokupigia simu nikakwambia tunakuja, sasa ndo tumefika sasa.
Mimi wazima, meno ameondoka kidogo, tumeenda chamani. Sio jambo ya mama chama chama, sasa nibaki mimi. Na mbona mko wawili mwenzenu?
Mary ameshikika kidogo, ndio sababu hakufika, lakini ametutuma salamu ya kwamba tukusalimie sana.
Nimepokea salamu. Na Dana tena wafunga kweli na kuomba?
Bebas. Kiukweli pasa mimi nisikufiche. Kipindi cha nyuma nilikuwa nikijitahidi nikifunga, lakini hata sijui nilingwa na nini. Yaani siku hizi nimeingiwa na roho ya ulafi, yani nikikuta tu nikiona tu chakula naigiwa tu na ile hamu ya kutaka kula. Sasa sijui kama pasta utanisaidiaje?
Ona kufunga kwataka moyo. Na kama umeamua kufunga, wewe funga na moyo wako mmoja. Na Faith, naomba umize wenzako kufunga.
Kesho Jumapili nitawaambia wabaki, nitazungumza nao, maana hata Biblia inasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Kwa hivyo nitawaambia tuombe, maanake vita vya ulimwengu wa giza ni vikali, vinahitaji maombi, na Biblia inasema ya kwamba vitu vingine haviendi pasipo kufunga na kuomba.
Unajua kwa sasa hii tuko katika ulimwengu wa giza. Na hivi vita sio vya kitoto. Tunafaa tujitolee wapendwa, tufunge na kuomba. Tangu wachawi wanaroga kwa siri na sasa wanaroga hadharani. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tushikane, tufunge na kuomba.
Sawa basi Pasta, sisi tumekuelewa na tutazingatia, lakini tukimalizia, kuna zawadi tumetembea nayo, hatukuja bure. Kwa hivyo tumeamua kukuzawadisha wakati tukienda, uipokee.
Wanasema mkono mtupu haulambwi.
Asante sana.
Haya, sawa Pasta, tutaonana kesho kwa ibada.
Ah, tusalimie ma.
Au fala macha mlango wake wazi. Ngoja leo nimrambe kila kitu kwa deki zake.
Nilisema siku zote nyumba mchawi haibiwi. Huu jasiri umeupata wapi mpaka ukaingia kwenye nyumba yangu? Sasa basi utakuwa mmoja wa madondocha wangu. Umeatimba.
Udula naye hivi mambo gani sasa? Vitu vya kuzoza tinta daru regee. Yakawia kweli huko. Kwa vitu vya tinta kwenda kuzoza na kuja. Mdogo naye hata simuelewi huyo. Ndio maana wasitaki kupiga mishi na watoto, maana yake pigo zao ni hizi. Nenda tinta urudi, waniaja waniweka hapa, wana bonzo nini?
Sailasi! Vipi mwenzangu?
Poa vipi?
Nakuona mwenzangu mpotea kitaa kweli tena huko.
Niko vipi wewe?
Ah, kwema lakini.
Shwari vipi?
Lakini Sailasi ni kama yani tangia nikiwa kule na kuona ni kama yani kuna kitu ni kama wasubiri, kuna mtu amsubiria. Kwani vipi? Kwani umetuma mtu?
Hata nizi road ndo zanitatiza mimi.
Sasa kivipi ama zifanya miguu?
Ah, sija kitambo naye huko.
Oh, Sailasi ndo yale mambo yako.
Mama wangu gani na unkuja hapa?
Niambie ukweli nawe, kwani kuna shida gani? Eh? Mimi si kama dada yako tu. Lakini vipi? Naona mpaka kwa mweupe.
Poa. Ah.
Ah, mpotea Sailasi.
Unkuja nichunguza ama nini?
Okay, tuachana hayo. Lakini naomba niambie kweli, una mtu amsubiria hapa ama?
Kuna dogo hivi nimemtuma hivi juu.
Dogo dogo yupi?
Huyu Dula.
Dula Dula, Dula yule mmoja.
Ah, huyo.
Ama ndio ile mambo yenu ushamtuma tayari kwenda kuzoza. Maana wewe msubiri kwanza naangalia simu yangu, maana wewe sikuamini za kwa tayari ushairamba.
Wewe. Sasa pigo gani sasa hivi?
Ndio na mambo ya wizi wizi. Ai!
Sasa mimi naweza kuibia wewe simu wewe.
Wala.
Nafua mambo ya kuzoza mimi niliacha eh.
Sasa mimi naamini vipi? Anyway, mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu lakini gote wifi.
Sasa lakini waache kusema sisi twazoza zoza, tuweza kuzoza wewe.
Shwari Sailasi.
Hatuwezi kuzoza wewe, unajua pisi.
Lakini wacha kupotea kitaa dogo langu nawe. Kumaindi mimi foli. Tapatana.
Sana, unajua pisi ya masela eh. Mimi siwezi kuibia wewe bana, hii pisi ya masela eh, takuibiaje eh?
Eh. Sawa.
Ah. Eh. Vipi mpaka sasa hivi? Ah, jua mwenyewe ba.
Kwani umekasirika babe?
Sehemu yote na kuita ulikuwa wapi?
Pole. Nilikuwa kuna kazi namalizia ndio maana nimechelewa, lakini pole sana baby. Sawa?
Siku nyingine ukichelewa utakuja nipate.
Sawa, pole. Naomba nisamehe. Haitajirudia. Babe,
Be,
mbona umeniita huku badala ya nyumbani?
naona kuna mtu anataka kuharibu mapenzi yetu, na sipo tayari kuona mtu yoyote akiingilia mapenzi yetu.
Mbona ongea maneno mazito namna hii? Na ni nani huyo?
Wala usijali, muda bado. Muda ukifika utafahamu kila kitu. Hilo jambo niachie mimi. Cha kukuumiza, jilinde na uwe makini uendapo, na usiamini binadamu yoyote.
Lakini mimi nakuamini na mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na uliniambia kwamba utaniambia maana kuniponya. Unaweza kuniambia leo?
Hapana, siku haijafika. Hiyo siri ya kukuponya nitakwambia, lakini kwa sasa muda bado. Muda ukifika utajua kila kitu. Usiwe na haraka, vitu vizuri havitaki haraka. Cha msingi uwe makini uendapo na usiamini binadamu yoyote.
Eti wewe ni sawa basi, ujue mimi nimekumisi sana. Si tunaweza tukaenda nyumbani?
Nilijua tu, lakini usijali, nitakuja.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyosema. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mama, umeniacha katika ulimwengu wa giza, sioni mwanga, matumaini sina, sioni wa kunitoa gizani. Ewe Mola wangu, umebaki tumaini langu ni wewe. Naomba usiniache, nimebaki gizani kwenye ulimwengu wa giza.
Leo ni ile siku ya kula msosi. Amenichezea muda mwingi sana, amejifanya mwamba muda mwingi sana, ila sasa kimemramba.
We, nimefikaje huko wewe?
Rudi hapa, rudi hapa,
Lakini bro, usa nini wewe?
rudi hapa, rudi hapa. Yale maswali yako leo ndio yamefika mwisho. Leo nakuua, leo nakuua, nakuua, nakuua leo, nakuua leo,
Nimekosa nini ndugu yangu? Kwani kufanya nini mimi? Usiniue. Usiniue ndugu yangu, usiniue.
nakuua leo.
Usiniue. Usiniue bro, usiniue. Usiniue tafadhali bwana. Kwani kosa nini mimi ndugu yangu?
Oh, umeamua kuingilia kazi yangu? Acha nikuonyeshe.